Lakini hata hivyo si vibaya nikasema kidogo. Watu wakionewa wanatakiwa wakadai haki. Katika nchi hii ya Tanzania Mungu ametupa na kutupendelea, uko utaratibu mzuri wa kudai haki. Ukionewa ufuate utaratibu huo. Usipoufuata haki hiyo hupati duniani, ng'ambo au mbinguni. Si kama nimeeleka vizuri hapo? Uko utaratibu katika nchi hii wa kudai haki, na utaratibu wa kudai haki katika nchi yetu umeelezwa kwa mujibu wa katiba. Vyombo vya kutoa haki ni Mahakama ya Rufani, Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano, Mahakama Kuu ya Zanzibar na mahakama zile zinazofuata. Huo ndio utaratibu, na vyombo vingine vyenye kupewa hadhi ya kuamua na kutoa haki kwa watu, kama vile kanuni hii ilivyoeleza, kamati ya rufaa, chombo kile kinatoa haki. Ukionewa, fuata utaratibu huu. Wenzetu huu utaratibu hawajaufuata. Sasa kama wewe hufuati utaratibu, mimi hapa ni muumini. Kwenye vitabu vya dini imeandikwa Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Yaani wewe usifuate utaratibu hapa duniani alafu ukaufuate mbinguni. Inaanzaje? Yaani wewe usifuate utaratibu hapa Tanzania ukautafute ng'ambo. Haiwezekani. Haiwezekani. Sisi tunajua wako wasiotupenda, lakini hatutawaruhusu wala hatutarudi nyuma. Tutatetea haki yetu kwa haki na kuonyesha huyu hajaonewa. Alikata rufaa wapi? Rufaa hujakata, unadai haki ng'ambo. Hata huyo mtu wa ng'ambo namuuliza, utaratibu tumekubaliana vyama vyote, ukionewa kata rufaa. Hakwenda kukata rufaa. Sasa huyu tunamsaidieje? Tunamsaidieje? Unagundua ni mwendelezo ule ule wa kupuuza mchakato muhimu kama huu wa kuwapatia Watanzania uongozi.